Asante sana, asante sana. Hakuna mtu ambaye hahitaji msaada wa kijeshi duniani. Ni swali nimepata kutoka kwa ndugu yangu Faadi kutoka Dubai, ananiambia Hamas, kiongozi wa Hamas, je, kwa anamzungumzia Ismail Haniyeh au mtaalamu Kasim, sijui anamzungumzia kiongozi gani. Viongozi wa Hamas wako wengi na wengine wamekwisha uawa mpaka sasa. Viongozi wa Hamas wako wengi na wengine wamekwisha uawa mpaka sasa. Hakuna mtu ambaye hahitaji msaada anapoingia vitani, hakuna. Hakuna. Hata Marekani mwenyewe anapoingia vitani, mbali na uwezo wake wote, lakini anahitaji msaada pia vile vile. Tumeona hata Urusi mwenyewe alivyokuwa anaingia vitani, mbali na uwezo wake wote, Urusi ilifika sehemu pia alihitaji msaada vile vile, aidha msaada wa ndani au msaada wa nje kutoka India au kutoka China au kutoka wapi au kutoka Korea Kaskazini. Hata uwe bora vipi, hata uwe mzuri vipi, hata uwe na nguvu vipi, lakini unapoingia vitani utahitaji msaada lazima. Utahitaji msaada lazima. Hakuna mtu ambaye hahitaji msaada. Kulipozungumza hoja yangu ya kwamba Waarabu ni wanafiki. Waarabu ni wanafiki sana. Waarabu ni wauaji sana. Kwa sababu huwezi mkaa na jirani yenu anapigwa, anapigwa, anapigwa. Afrika, Afrika, Afrika na ujinga wetu wote. Na ujinga wetu wote, lakini tuseme wazi kabisa kuna muda tunafika tunakuwa katika tunakuwa na akili fulani hivi na upuuzi wetu wote wa Afrika. Wazungu walitugawa katika mafungu mafungu, mataifa 56, wazungu wakagawana, huyu wewe chukua hili, wewe chukua koloni hili, wewe chukua koloni hili, mimi langu hili, mimi langu hili. Wazungu wakaweka sheria zao, mifumo yao. Wakatumia akili kubwa kuharibu utamaduni wetu, lakini mwisho wa siku Afrika tunauana basi tu kwa sababu wajinga ni wengi. Tunauana sisi wasisi, lakini Waafrika hatukupaswa kabisa kuuana kwa sababu tayari tumeshaisha. Kaskazini mwa Afrika waliingia Waarabu wakaua Afrika, na mpaka sasa hivi Waafrika wengi wanakufa kaskazini mwa Afrika. Ardhi zetu imechukuliwa na Waarabu. Lakini nikaachana hiyo kesi, naomba nisizungumzie hiyo. Ili mradi tunaishi Afrika basi wote ni Waafrika. Ndio miaka ya 60, miaka ya 58, miaka 58 Kwame Nkrumah na rais na Kwame, kulikuwa na mkutano mkubwa sana Accra Ghana huko. Viongozi wa Afrika wanajiuliza hivi Mwafrika hasa ni nani? Mwafrika hasa ni nani? Je, Mwafrika ni yule mwenye ngozi nyeusi ndio Mwafrika? Mwafrika hasa ni nani? Kwa sababu kipindi hicho pia ukisema taifa la kwanza kupata uhuru wake bana Afrika, Africa the first African country to attain economic and political independence ni nchi gani? Which country was the first to attain high independence bana Afrika ni ipi? Tunazungumzia black nation, tukasema ni Ghana. Ghana ndio nchi ya kwanza kupata uhuru wake mwaka 957. Lakini wakasema hapana, mbona iko Misri? Misri ilifanya mapinduzi 952. Kwa nini isiwe Misri na iwe Ghana? Kwa sababu tu Misri kwa ni nchi ambayo kwa asilimia kubwa wanaishi Waarabu. It wasn't recognized as the black nation kwa kipindi hicho. Sasa ukiangalia Mashariki ya Kati, inawezekanaje eti kwamba Hamas wanapambana miaka 30 sasa, lakini maendeleo yako wapi? Mafanikio yako wapi? Palestina wanapambana sasa mwaka wa 75, maendeleo yako wapi? Mafanikio yako wapi? Kwa ndugu yangu Fahadi kutoka Dubai na wengine wote ambao watufuatilia, ukisema kwamba Hamas hawahitaji msaada, wana kila kitu, huo unakuwa ni uongo. Hamas hawana kila kitu, hauwezi kuwa na kila kitu vitani. Hauwezi kuwa na kila kitu vitani. Na Hamas ndio wanaoongoza taifa hiyo Gaza, iko chini ya Hamas. Hamas wanahitaji msaada. Sema nani atakayepeleka msaada pale? Mataifa mengi yanamuogopa Marekani. Mataifa mengi ya Kiarabu wanaogopa wakipeleka msaada pale watakuja kuwekewa vikwazo na Marekani. Mataifa mengi Mashariki ya Kati wanafanya biashara na Marekani, tunafahamu hilo. Kwa Waarabu wengi wanaogopa kuingilia ule mgogoro kwenda kuwasaidia ndugu zao kwa sababu ya kiwingu cha Marekani. Sio kwamba Hamas hawataki msaada. Na ndio maana kwenye kitabu ambacho tumeshaandika kwenye kitabu, na niwakumbushe tu watu kwamba kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu kipo tayari. Mfumo wa Kibabiloni, kwamba binadamu hajaacha asili yake, binadamu hajaacha ukorofi wake, binadamu hajaacha roho mbaya yake, binadamu hajaacha uchawi, binadamu hajaacha utapeli, binadamu hajaacha, binadamu ni yule yule tangu enzi za Babylon, Mesopotamia kipindi hicho. Mifumo ya kipindi kile ya Babylon ndio hiyo tumebeba mpaka leo. Roho mbaya, uchawi, kufitinisha watu, vita, mambo, mifumo yote ya zamani ya kichafu, ya kiuni, kabla binadamu hajajitambua, mifumo yote ya zamani mpaka leo bado inafanya kazi kwa mgongo mwingine.
Mpaka leo inafanya kazi kwa mgongo mwingine. Kwa hiyo ukisema Hamas, kama Hamas wanahitaji msaada mkubwa. Ndio maana kwenye kitabu kipya hiki ambacho kimetoka cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu, tumezungumzia siri nyingi. Tumezungumzia mambo mengi ya kwamba hakuna siri kubwa, kwamba siri kubwa katika hii dunia ni kwamba hakuna siri kubwa tena. Sasa watu lazima mkifahamu, lakini pia ninalazimika kuwaambia, lazima kwa mtu ambaye anapenda maarifa na taarifa, mtu ambaye anataka kujua dunia inaendaje, mtu ambaye anataka kujifunza ili uwe mtu kati ya watu, basi unahitaji kuona kitabu cha Afrika cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Kitabu hicho ni bei ya mtoto wa mkulima, ni bei ya Mwafrika, bei ya kawaida sana. Tunauza kwa wadau wote. Wadau wote kinauzwa shilingi 30,000 kamili. 30,000 kamili. Kwa wadau wote ni shilingi 30,000 kamili. Kitabu cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Tumezungumza mambo mengi mno ya siri, kwa nini dunia mpaka sasa hivi ina henya henya? Kwa nini Marekani ameamua kuwafitinisha, kuwachonganisha Waarabu wanauana, wanageukana wao kwa wao? Kwa nini Palestina hakuna mafanikio? Mpango wa Israel wa kuwafuta wa Palestina, lakini je, itawezekana? Mambo mengi ya zamani mpaka sasa hivi Uingereza je bado ni mtawala wa dunia? Mambo mengi ya siri ambayo yamefichwa, ambao hawataki tujue ili tuendelee kuwa wajinga, tumeyazungumza kwenye kitabu cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Kwa mwenye kukihitaji atapiga 0762 15 50 25. 0762 15 50 25. Mwenye kuhitaji kitabu hicho kipya kabisa na magamba yake, kitafute upate maarifa na taarifa. So maarifa na taarifa yana umri, yana cheo wala dini. Mtu yoyote anaweza akasoma kwa ajili ya kufidisha ama chakula cha ubongo. Sasa nikirudi kwa ndugu yangu Fahadi, ama sihitaji msaada. Isipokuwa huo msaada unapita wapi sasa? Huo msaada unapita wapi? Yaani unapitisha wapi? Sababu asilimia kubwa ya Gaza imezungukwa pande zote tatu. Imezungukwa na Israeli pande zote. Hamas imezungukwa na Israeli pande zote. Hiyo misaada inapitia wapi? Changanya unafiki wa Waarabu, changanya uoga wa Waarabu, changanya usaliti wa Waarabu ambao wanamsaliti ndugu yao, changanya yote hayo. Maana haiwezekani miaka 75 mpaka sasa Palestina ni ile ile, imemegwa. Imemegwa. Zamani Palestina ilikuwa ni nchi. Isipokuwa Israel ilikuwa ni jimbo, ni kasehemu kadogo ndani ya Palestina kwa zamani. Lakini sasa hivi cha ajabu ni kwamba sasa hivi Israel ndo nchi, ila Palestina ni kajimbo, ni kasehemu kadogo ndani ya Israel. Zamani wa Israel ndio walikuwa wakimbizi wa ndani ya Palestina, lakini sasa hivi cha ajabu wa Palestina ndio wakimbizi wa ndani ya Israel. Umeona jinsi dunia inavyo, yani mambo yanavyogeuka geuka, mambo yanageuka geuka. Watu hawaelewi, lakini lazima tumfahamu mambo jinsi yalivyo. Ndio maana tukafuta na kitabu cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa wanadamu. Watu mkipata, mkisoma mpate maarifa. Mpate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Mfahamu namna gani Waarabu wanavyogeukana, mfahamu namna gani Marekani anavyomuogopa Muirani, mfahamu namna gani makundi yalivyoanzishwa Mashariki ya Kati kwa lengo la kuwagawa Waarabu wasielewane, waendelee kumalizana. Tumeandika hicho kitabu, mengi na mengineyo katika ulimwengu wa sasa. Hamna mtu ambaye anahitaji msaada. Hamas wana moyo wa kupigana, wana shauku ya kupigana, wana uchu na uchungu wa madaraka, wana uchu na uchungu wa kujitawala, wana uchu, wana hali na morali na nguvu mpya ili waweze kuikomboa Palestina yao ambayo imetekwa, ambayo imechukuliwa sasa, ambayo inaisha, ambayo ndio hiyo inaenda mdogo mdogo kama mkojo. Sasa mataifa ya Kiarabu, Irani, Uturuki, Saudi Arabia, Misri, Algeria ndio mataifa yenye nguvu kubwa zaidi kijeshi duniani. Wameshindwa nini kuchukua hata 1%, hata 0.1% katika majeshi yao, katika bajeti zao kuwasaidia Hamas? Wameshindwa nini? Mwisho wa siku wanapiga kelele huko kama kasuku, wakati Israel, Palestina inazidi kuisha, wa Palestina wanazidi kuisha, ardhi zinazidi kumegwa, wanawaachia kundi kama Hamas wapambane wenyewe. Mwisho wa siku huku mtaani Hamas ni bora, Hamas wana nguvu, Hamas hivi na hivi. Wakati kifupi ni kwamba mataifa ya Kiarabu wamemtelekeza Hamas, anapambana mwenyewe. Anapambana mwenyewe. Kwa naunga mkono. Naunga mkono na mimi kauli aliyoizungumza Fahadi ndugu yangu huyu kutoka Dubai, Ya kwamba Hamas wanapigana kwa sababu hawana cha kupoteza. Ndio hawana, wana nini sasa? Ndio hawana cha kupoteza. Wana nini sasa cha kupoteza? Hawana cha, hali zimeisha. Hali zimechukuliwa yote. Ndugu zao maelfu kwa maelfu wamefungwa nchini Israel. Hali zimemegwa, uhuru hawana, hawana uchumi wowote ule, hawana ardhi yoyote ile. Utamaduni umekufa, wanazidi kufa, wamefarakanishwa, kila siku wako vitani. Watajijenga lini? Watasimama lini kama Palestina mwaka wa 75 sasa hivi? Ni kweli, hata wapigane tu Hamas wa watu, hata wakomae, hata wapambane, hata wasonge mbele, isipokuwa tu wasije wakasonga ugali. Hata wafanye, sababu hawana cha kupoteza, wameshapoteza vingi, washapoteza vyote, wanapoteza nini sasa? Kwa hiyo ukiniambia Hamas hawana cha kupoteza, eti hawahitaji msaada wa kivita, kwamba eti wametumia 10% tu ya silaha zao, haiingii akilini. Hamas anahitaji msaada kuliko kawaida. Hamas anahitaji msaada kuliko wakati mwingine wowote ule mpaka sasa. Msaada mkubwa sana Hamas anahitaji. Sana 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 sana. Kwa sababu Palestina imekuwa ikihitaji msaada miaka mingi, lakini nani anayewasaidia Palestina? Nani? Unapozungumzia Palestina unazungumzia eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 6,000. Unapozungumzia Gaza unazungumzia eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 365, eneo dogo sana. Lakini unapozungumzia Israel unazungumzia nchi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 22,000. Sawa sawa na ukubwa wa Burundi au Rwanda, au ukubwa au ndogo zaidi ya Togo na vinchi vile vidogo vidogo. Lakini Israel ilivyokuwa inaingia pale alikuwa na ardhi. Sasa hivi kamega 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 kamega, eti wa Palestina sasa hivi ndio wakimbizi ndani ya taifa lao. Historia imegeuka, mambo yanaenda kwa spidi sana, mambo yanabadilika sana, mambo ni ya moto, watu wanakaa chini wafikiria na kufikiri ni mtaji. Kufikiri ni mtaji, sio wote wenye uwezo wa kufikiria. Sasa kusema Hamas hawahitaji msaada, hapana.